Message yote kama ilivyo. Kwa hiyo uwe na imani tu, inawezekana kabisa.
Ndio.
Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la
La
Na Mungu.
Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo kama ukiwa na neno la Kristo umelisikia leo kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 8 kuna mkesha mkubwa, ukaweka imani yako kwamba hiyo ndo siku ya mimi kutoa mzigo wangu wa HIV, ndo siku ya mimi kutoa mzigo wangu wa uvimbe, ndo siku ya mimi kutoa mzigo wangu wa umaskini, ndo siku ya mimi kutoa mzigo wangu wa ndoa unaonisumbua, ndo siku ya mimi kutoa mzigo wangu wa madeni.
Ndio. Oh yes. Yeah. Yes. Ndio. Ndio.
Hakika siku hiyo itakuwa ndo siku ya kutua hicho ambacho umekusudia. Kwa hiyo kuwa na imani ndo kitu cha kwanza.
Oh yes.
Cha pili, kuwa na sadaka yako maalum ambayo umekwisha kuisemesha.
Ndio, ndio. Yes.
Sadaka ukituma bila kuisemesha sio sadaka, ni pesa.
Kabisa.
Ili igeuke kutoka kwenye pesa kuwa kwenye sadaka, inatakiwa uisemeshe, uzungumze na Mungu kupitia ile
Ndio.
Ndio.
sadaka.
Oh yes.
Ukishazungumza na Mungu kupitia ile sadaka ndo inageuka kuwa sadaka, matokeo unakwenda kuyaona.
Okay. Sawa sawa.
Haya, tunaweza kusema kwamba kile ambacho tunakizungumza hapa ni maandalizi makubwa ya usiku wa vazi jeupe, usiku wa malaika,
Ndio. Jeupe.
Ndio.
usiku wa habari njema.
Kabisa.
Sio vizuri eh?
Eh.
Sasa tukiwa tunazungumza hapa, tuko pia kwenye mtandao wetu wa kijamii kupitia Ngome ya Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Pale tuko live hivi sasa, tuna watu wanafuatilia moja kwa moja na tunaomba mtuandikie komenti zenu kama mnavyofanya hivi sasa.
Oh yes.
Kabisa.
Tuambie ni nani na uko wapi kwenye YouTube channel yetu ya
Unazungumzia YouTube.
Okay.
Ngome ya Yesu Kristo.
Mitandao mingi brother.
Naam?
Ngome ya Yesu Kristo.
Ngome ya Yesu Kristo Tuko live hapa.
Amina.
Oh yes.
Au boni hujaelewa?
Ah, mitandao naona iko mingi.
Ya ngome, tuko Ngome ya Yesu Kristo pekee.
Sasa okay, sawa sawa.
Ngome ya Yesu Kristo pekee.
Ndio.
Tunaye Nico Elihudi. Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Amina.
Anasema naomba ombewe kabisa mambo yakae vizuri. Lakini Kibondo Lausi anasema Yesu wa baba lao yu hai na
Amina.
Amen.
anajibu kwa wakati wake. Kuhani na
Amina kubwa.
Amen.
Mwalimu Musa Richard Mwacha aishi maisha marefu.
Amina.
Lakini Riziki Katana anasema amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Lakini Janet Peter anasema yuko na sisi, anaomba ajibiwe maombi kupitia usiku wa vazi jeupe.
Amina.
Lakini Frumency Boniface Masero
Eh?
Sio magupa.
Hapo sasa.
Masero
Huyo naye mbele ana BM.
Ndio.
anasema kwamba BM Boniface Masero anasema amina.
Eh. Ndio.
Amina.
Amina.
Anaomba kuhani endelee kuwaombea ili waweze kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya mateso.
Amina.
Lakini pia anasema Ruti Rogati tumekupata, anasema naomba amani, Mungu anibariki sana.
Amina.
Amen.
Kwa vizuri kabisa. Unajua unaweza ukawa na fedha lakini huna furaha ya moyo.
Amen.
Kabisa.
Nao ni shida sana.
Shida hiyo.
Ruta tumekuona hapo kutoka Sweden. Na tuandikie hapo ni nani na uko wapi, unafuatia kutoka nchi gani?
Ndio.
Ndio.
Andika hapo. Ni kama vile unasema kutoka Italy, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Kongo, kutoka USA na nchi nyingine. Andika hapo tu kupitia akaunti yetu ya Ngome ya Yesu, yani Fresh Spring Fellowship. Tutasoma hapa kama ambavyo tumesoma arafa za watu wengine. Tutafurahi sana kusikia mimi nakuja na ndege na tua airport pale.
Kabisa.
Unaona vizuri eh? Mambo yanakuwa vizuri kabisa. Wewe njoo, bado inawezekana kabisa. Kata tiketi, kesho yake unarudi pia. Na uzuri ni kwamba ukija Ijumaa unapumzika Jumamosi, Jumapili pia unasali, Jumanne unasali, afu Jumatano unaamsha.
Jumapili? Ndio. Kabisa.
Bana Rubangula kutokea Ngara, yeye anahitaji namba tu ya kutoa sadaka.
Amina.
Ndio.
Tumpe namba, yani anataka namba
Tumtajie.
Ni kweli.
za sadaka. Anataka kuweka hapa sadaka yake kabisa.
Na kuanzia vipindi vijavyo, ile wiki ya mwisho ile.
Ndio, ndio. Yes.
Ile wiki ya mwisho ile itakuwa ni mchaka mchaka.
Oh yes.
Tutawapa fursa watu watume sadaka
Ndio.
Ndio.
kwa namba ya kuhani mwenyewe. Moja kwa moja, yani ile wiki kuanzia Jumatatu mpaka wiki ya mkesha tutakuwa ni mchaka mchaka.
Sawa sawa. Ndio.
Hatuna muda wa kuwachelewesha watu.
Ya, ni kweli kabisa.
Kuna mtu ana sadaka yake leo sasa hivi anasema mimi mpaka tarehe 1 inawezekana nisifike. Unatoa unatuma.
Kuna mtu anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Anaitwa Pascalina, nipo Chanika. Naomba maombi yenu, nina mtoto wa rafiki yangu anaitwa Mswanga Ambari Achomba. Anaumwa sana, amevimba mwili mzima, ameumwa tumbo limepona, lakini amevimba, hospitali hawaoni tatizo.
Yesu wa kuhani ni zaidi ya hilo tatizo.
Kabisa.
Sawa sawa.
Yesu wa kuhani anatenda.
Kweli kabisa.
Kikubwa ni imani.
Ndio.
Kuna watu wamekuja na zaidi ya hiyo issue.
Kuna mama alikuja hapa na mtoto ambaye amekwisha kufariki tayari.
Unaelewa vizuri eh?
Okay.
Na akaombewa madhabahuni na akafufuka, mauti ikaondoka pale.
Umauti unawacha mwili, uhai unarejea mwili wake.
Yaani ukisema top 10 za shuhuda. Babu ile namba moja.
Umeiona ile?
Ukifanya countdown ya top 10 za testimony.
Ile bado iko number 1 on trending.
Alafu kuna ile nyingine ya yule bwana mkubwa alikuwa hawezi hata kutembea kama
Ndio.
Yes.
una kumbukumbu nzuri.
Yeah.
Wakati anamwombea akawa alikuwa siku ya mafuta matakatifu, akampaka mafuta mzee, yani chuma ilisimama, yani
Ndio. Cha ikaondoka, imetoka pale cha.
Mdogo mdogo, moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, ndo kaondoka hivyo, ndo kakimbia hivyo.
Sio kwamba unaondoka kwenye kipindi, sio kwamba unatuacha. Okay, basi sawa. Hongera.
Sasa baada ya cha cha inafuata chwa chwa au chuchu.
Chuchu ambao chuchu ni message Ambazo zinaingia na simu.
Ndio.
Huyu hapa kwenye line. Hello.
Halo.
Yes, ndugu yetu, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Rosa kutokea Gairo.
Tunaelekea tarehe 1 ya mwezi wa 8, mkesha wa vazi jeupe. Rozi, Mejiandaaje?
Nimejiandaa vyema sana.
Utakuwepo
Nitakuwepo
na kina nani?
na mume wangu
Anaitwa nani?
Emmanuel William.
Wow, karibuni sana sana ngome ya Yesu Kristo. Haya, Rose atakuwa na mume wake.
Atakuwepo na mume wake. Karibu sana Rose.
Hii imekaa vizuri sana hii.
Sana sana sana.
Okay, Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Naitwa Julia Jacobo kutoka Tegeta, kuelekea mkesha wa vazi jeupe na usubiria kwa furaha sana. Nahisi kutakuwa na uwepo wa malaika wa wingu la baraka. Mungu anisaidie niweze kwenda na familia yangu. Mbarikiwe sana watumishi.
Amina, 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 amina.
Ehe, zinamiminika hapa Morris.
Zinamiminika nyingi sana.
Rubangula Filipo, okay, anasema ana ushuhuda ni utoe. Toa, toa, tuandikie hapa ama piga simu.
Utoe. Toa, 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 toa. Kuna mtu pia aliomba namba ya sadaka.
Yeah, kabisa.
Karibu sana.
Ndio.
Kuna namba mbili nitakutajia. Ya kwanza ni 0755 29 30 78.
Sawa sawa. 0755 29 30 78.
0755 29 30 78.
0755 29 30 78.
Jina ni Musa Richard Mwacha au Musa Mwacha.
Yes. Ndio.
Tuma sadaka yako humo. Namba nyingine ni 0756 81 89 04.
0756 81 89 04.
0756 81 89 04.
0756 81 89 04.
Jina ni Fresh Spring Fellowship.
Yep.
Ndio jina ambalo itatoka. Tuma sadaka yako humo, msemeshe Yesu, mwambie kile ambacho kinakutesa. Mwambie Mungu nimechoka kuombaomba, mwambie Mungu nimechoka kupauka, nimepauka mno, inatosha.
Oh yes. Ndio. Hey.
Natamani ning'ae kama vazi jeupe.
Tuna dakika 6 tu Morris Kembo, zimebakia hapa tuweze kukamilisha, lakini tunaamini watu wanaendelea kuelewa katika hili tunalolizungumza.
Ndio. Kabisa.
Tunawahitaji sana muweze kufika, na hii ni kwa faida yako, sio faida yetu sisi.
Wewe.
Unajua mtu unaweza kuwa unamhamasisha kitu akahisi sisi tunafaidika.
Akajua faida. Hapana.
Hapana. Hii ni faida yako wewe na maisha yako na familia yako.
Ndio.
Tunakuomba sana tarehe 1 mwezi wa 8 uwepo ngome ya Yesu Kristo kwa baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Kubwa zaidi tunachokihitaji zaidi, ujipange kwa ajili ya kuja kujifunza, ujipange kwa ajili ya kuja kufunguliwa, ujipange kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, usije kwa ajili ya fashion.
Ndio. Ndio.
Ya mtu anaweza kuwa anaandaa vazi kuja kutuonyesha.
Okay.
Hajaja kuja yani amekuja tu kutuonyeshea. Sasa hii nalo ni tatizo Morris.
Kabisa kabisa. Vaa vazi jeupe, onyeshe malaika mbinguni ili wakuone.
Tujitahidi. Kabisa.
Mwambie malaika niko hapa, nimechoka na uvimbe, maana nimevaa nguo nyeusi hamjaniona, leo nimevaa nyeupe mnione.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Karibuni sana kwa wingi sana.
Kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Naitwa Regina Sule kutoka Karatu na imani na madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo kwa baba lao. Sijuti kufahamu hiyo madhabahu.
Amina.
Mimi ni mtoto wa Ngomeni pia najipanga kuja siku ya vazi jeupe.
Karibu sana.
Umeona pe ina
Ina nyingi sana.
Ukalingalisha.
Kalingalisha.
Huyu anasema kwamba Bwana Yesu Kristo atukuzwe, namwomba Mungu kupitia mkesha wa tarehe 1 familia yetu ikakombolewe kwa damu ya Yesu kama mdogo wangu alivyoponywa.
Limeisha hilo.
Jacqueline kutoka Zanzibar.
Wow, hongera sana kwa ushuhuda.
Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Victor Kagera Karagwe, tuko pamoja Ngomeni, vazi jeupe na wakaribisha wote.
Wote na wewe ukiwemo uje.
Huyu anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Lilian Tobias, naomba mniombeni niweze kupata mtoto, nahitaji maombi yenu. Mimi nipo Arusha.
Limeisha. Karibu Ngomeni.
Bana, wasanii wao wanakuja pia, wachezaji wa mpira.
Wewe atakuwepo wengi sana. Wengi watakuwepo wengi sana.
Yaani kuna watu tofauti tofauti ndani.
Yes, list itakuwa ni kubwa sana pia. Hata waimbaji wa gospel watakuwa wengi sana.
Okay. Oh yes.
Lakini tuwakumbushe tu kwamba wasanii kama ambavyo amesema Boniface Magupa wengi sana watakuwepo, lakini pia wachezaji wengi sana watakuwepo.
Oh yeah. Ndio.
Kwa shamra shamra ni nyingi sana, na muda si mrefu utaanza kutuona barabarani.
Aswa? Ndio. Yeah.
Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam wataona gari moja kubwa sana linapita na kutangazia vazi jeupe.
Muhimu sana hiyo. Ndio.
Ujue ni ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni.
Bana ndio. Bana gari yetu tunaipiga white ama?
Inabidi ipigwe white.
Piga white.
Pigwe white.
Tembee nayo vizuri sana.
Pigwa shera pale safi kabisa.
Shukrani nyingi sana kwa sababu tunaamini ya kwamba kuna
Pigwa na maplizo plizo meupe yale pale mbele.
Bana, mwanza kutia decoration sasa hivi tu.
Mapema kabisa. Piga maplizo plizo yale.
Tuko mtaani tuna maputo nini?
Maputo maputo yale.
Tunawapa habari njema.
Meupe kabisa.
Safi kabisa. Jiandaeni, tunakuja huko mtaani vizuri kabisa kuwasogezea taarifa njema na kubwa zaidi tu, uwai mapema. Tunaendelea kusisitiza mkesha unaanza saa 12 jioni. Kwa hiyo jitahidi ufike hata saa 6 mchana ukifika.
Mapema. Hata saa 12 asubuhi we njoo.
Unatulia tu. Safi kabisa. Inapendeza. Na yote kwa yote, kama watakuwa wamejaa ndani, nje pia Of course.
Kunatosha. Parking ni kubwa sana. Yaani kuna parking kubwa sana mpya ambayo imeandaliwa kwa ajili yako.
Ndio. Aswa. Ndio.
Njoo na chombo chochote cha usafiri. Njoo hata na treni.
Oi, Hatuna reli Ndio.
Treni hatuna reli. Njoo na baiskeli. Sehemu ya kupaki ipo na ulinzi ni 100%.
Kabisa. Kabisa. Njooni kwa wingi, karibuni kwa kuhani Musa na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ndio.
Mje mjifunze, mje mpokee. Tuna imani ya kwamba hii siku itaacha historia kubwa katika maisha yako.
Sana.
Mwenzangu hapa ni Morris Kembo.
Mimi hapa.
Tumekujuza mengi, tulikuwa na Ozeni Gabriel pia kwa uzuri sana.
Ndio.
Tunawashukuru sana kwa muda wenu kuwa pamoja na sisi. Tunawatakia tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa Jehova Jireh TV. Mimi naitwa Boniface Magupa.